Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Ni jioni au gigi? Gigi. E bwana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo sasa, na jioni ya leo unakutana nao kwenye 18 za Wasafi TV. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang Baba. Tukilikoki linakokika. E bwana gang, mambo vipi? Nasema tuwalete tusiwalete? Walete tena. Mbona hawajageuka wote kama mashahidi wa Yehova? Twendeni tena, tuwalete tusiwalete? Tuwalete tena. Washa taa shangazi yangu. Yes. Imara sana. E bwana, tumekutana jioni ya leo kuangalia video ya kwake B GWAY Gwine akiwa yupo na Lavalava, ni Bite Gang sasa, kwa idhini na mamlaka aliyenipa sasa. Huyu ni muongozaji wa video kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Vitongoji vyote vinamjua na alinipa idhini na mamlaka, akaniambia Mwamba Kachil, njoo hapa uwaoneshe watu vitu vyote ambavyo wasingeweza kuviona wala kuvisikia mahali popote. Anaitwa Ivan Mdali. Huyu ni moja kati ya madirector ambao wanafanya kazi nzuri sana, ni moja kati ya madirector ambao ni yani hawana mbambamba, nimesema hawana what gang. Ehe. E bana, sasa hii video inaitwa Usijichukulie Star. Au vipi? Inaitwa What Gang.
Usijichukulie star. Usijichukulie star. Usijichukulie star.
Kuweka blichi kama mkongo, masiksi paki kutwa minondo, kuvaa suti nyekundu, kupaka piko na mikologo, viapatimenti va Mikocheni, mala mikufu mala micheni.
Nasema tuwalete tusiwalete? Walete tena. Kwani hapa nani anajichukulia star? Wewe unajichukulia star? Hadi mama Chapchapo anajichukulia star? Nakubali. E bana, hilo ndo chupa ambayo limetufanya tutulie hapa kama gang kuliangalia. Kwa kifupi tutafahamu location. Wageni wanapenda kuingia wakiwa wamevalia tight. Na hii ni jioni ya lini? Jioni ya leo. Mwambieni karibu kafika. E bana, tupo hapa kuangalia hii video, tutajua location ni zilikuwa wapi, tutajua changamoto zilikuwa ni nini, pia tutaiangalia kwa jicho la tatu, tunaitaga critics. Kwa hiyo usikae mbali na sisi, tuendelee kufuatilia umchongo bana. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. And right now we gotta go. Tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa location. Location ni sehemu husika ambayo video hii imefanyiwa shooting. Sasa nikiongea hivyo nafikiri kule Ilala Boma watanielewa. Location husika bana, nafikiri utakuwa unapofahamu nikikwambia Tazara ni wapi utakuwa unapajua. Tazara ni wapi? Hebu nani anaweza kanipa kirefu cha Tazara? Sasa wewe umepania. Huyu hapa mgeni, naomba nipe kirefu cha Tazara. Jamani, kwani kuna wengine nimewaambia wajibu? Tazara.
Tanzania Railway.
Tanzania Railway ndio, ehe. Taza, yani tena Tanzania. Mrembo mweupe mgeni. Nataka nimsikie jioni ya leo akiwa anatafuna Big G hivyo hivyo na dimples mbili. Kirefu cha Tazara, mpenzi wetu wa roho na nafsi.
Sina uhakika. Ila nadhani ni Tanzania, Zambia Railways, something kitu kama hicho.
Chap chap wetu hivyo hivyo. Inawezekana watu hawajui bana, nipo Tazara ndo naingia Tazara. Kirefu cha Tazara ni Tanzania Zambia Railway Authority. Au vipi? Kama nitakuwa nimekosea na mimi pia mtanirekebisha, na mimi pia ni mtu ambaye nimesoma tu sekondari za hizi hizi za Kayumba jamani. B GWAY pamoja na Lavalava, usiwachukulie star, hatari noma sana. Ndo video Ivan Mdali ndo director. Jioni ya leo tupo hapa pia. Hii zoezi lilikuwa sio dogo wala sio fupi. Unaweza kaona ni seti fulani hivi kama vile masista sio masista. Tutakuja kujua ni wakina nani na inakuwaje kuwaje hapa. Hatari.
Tunajaribu kuweka vitu tofauti tofauti na vile tulivyokuwa tumevizoea.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini Tazara? Tumefuata nini? Kwa nini tumekuja huku?
Kuna vitu fulani vintage ambavyo ni vizuri huwezi kuvipata sehemu nyingine zaidi ya Tazara.
Na unachokiona kinachoshutiwa ndicho kilichoandikwa tu freestyle hapa. Yaani hapa hamna freestyle hata moja kwamba basi tokea hapa tushuti, yaani kwamba ni mpangilio, na ndio maana tumekuja Tazara, ndio maana nimevaa hivi, yani kila kitu kinachotakiwa kiwe kimekuwa hivi hapa.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nilikwambia changamoto ni moja kati ya vitu ambavyo vilisema hatuwezi kubaki nyuma, tutakuwa sambamba na wewe. Wewe unajiita kazi ya sanaa, sisi tutakuwa na wewe. Sasa moja kati ya changamoto ambazo zilitokea kwenye hii video, naomba nikwambie bana. Unajua kila mamlaka ina muda wake wa kufanya kazi na muda wa kusikiliza watu na muda wa kukusikiliza wewe. Sasa wameenda pale Tazara. Sisi tunaitwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Mimi naitwa Director Ivan Mdali. Wakamwambia sawa, tunakuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Wakamwambia tulikuwa tunataka tushuti vipande vyetu leo ambavyo mlikuwa mmetukubalia. Wakasema mbona nyakati zimewatupa mkono sana, hatutaweza kushuti leo. Hapo hapo pia yule Hamisi mfupi yule walikuwa wamemcheki, lakini wamechelewa kumcheki. Maana walikuwa wamemcheki mwingine yule mtu fulani mfupi kama yeye. Walivyokuwa wamemcheki sasa, akafika mpaka pale wakamwangalia, wakaona da, ndio tunataka mtu mfupi lakini sio wa namna hii. Kwa hiyo ikabidi wamwambie bana, just go back. Wakamwambia just do what? Wakamwambia wewe rudi tu kwanza. Sasa kwa hiyo wakamcheki Hamisi, wakashindwa kumpata kwa siku ile ile. Na Tazara wameambia bana, hatuwezi kuwaruhusu mkafanya video yenu hapa leo. Ikabidi wa cancel. Kumbuka tu kwamba vifaa huwa vinakodishwa na gharama zake inakopo ni nyingi kidogo. Ikabidi waahirishe vile vifaa. Na hapo hapo tena kulikuwepo kuna show ya Wasafi inaitwa Bingwa la Mtaa ya Morogoro ile kama mnakumbuka. Kwa hiyo wakabidi waseme bwana, kama vipi hapo tuende kwanza kwenye show ya Bingwa la Mtaa, alafu tukitoka kule sasa ndio tutarudi kuendelea na video. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto. Twende tukajionee jioni ya leo.
Yule mtu mfupi aliokuwa amekuja.
Yes.
Pia ilikuwa ni changamoto kwa sababu siku hiyo tulikuwa tujampata, watu walikuwa busy. Tuliongea na yule nani, kuna dogo mmoja anaitwa Feve, sijui nani Feve. Seve, sijui Seve.
Mfupi. Ikashindikana pia.
Akatoka ni yuko mbali huko, tulikuwa na dai itakuwa shida. Leo pia alikuwa amekuja mtu ambao tofauti na yule ambao nilikuwa namhitaji. So
Wewe ulikuwa unahitaji mtu kama huyu huyu hivi.
pia sasa kama amekuja mtu mwingine nikaona bado ni sio hichi ambacho mimi nilikuwa na kitarget mimi kukipata.
Huyu ndo atakuwa dereva wa hili gari?
Yupi?
Hamisi.
No. Yeye si dereva. Yeye ni kama mpambe mshika simu.
Okay.
Mtukutu mtukutu yani.
Sawa sawa.
Sasa mkituambia tunakuja vitu vyetu jamani, tuna vitu special tumeviweka ndani tu jamani. Tava. Nakula ndugu yangu.
Hapa si unaruka hapa?
Ana uwezo wa kuruka ndugu yangu, nishusheni.
Uwezi hapa?
Ah, subutu.
Sawa. Unaruka bana hapa Hamisi.
Au mbebe mwanangu tuondoke.
Walete walete. Nafikiri umejionea mwenyewe changamoto ambazo zilitokea pale. Sasa hapo hapo naomba nikwambie hichi hapa kitu kingine tena. Unajua nilikwambia yani katika music video lazima yani kuna ile ushindana. Sasa da, hii set yako mbona wewe kali sana hii? Mimi nataka na mimi niipige mimi. Ah, mimi nataka niipige. Oh, sijui wewe Baibuda, sijui tena mimi Baibuda yanatokea wapi jamani? Hii set ya kwangu acha ni shoot. Kwa hiyo Lavalava pamoja na Big Y wakawa na mvutano fulani. Ah, wewe bwana wewe ndio masuala yako haya, kaa kwenye hii, kaa kwenye hii. Mvutano huo ulikuwepo. Wala siwezi nikakuongopea wala sitaki nipoteze muda wako. Lavalava anang'ang'ania seti nzuri, Big Y anang'ang'ania seti nzuri. Kwa hiyo mvutano ndio ulikuwepo kama hivyo. Sasa nataka nikupeleke location uende ukaone baadhi ya mvutano wa hapa na pale ambao ulitokea kati ya Big Y pamoja na Lavalava.
Kulikuwa kuna kamvutano kidogo cha seti kwamba bwana ila masista ili kama ulikuwa pia unalitamani wewe lile.
Mimi nimemwambia Big Y, unajua sisi kuna baadhi ya miziki tumezoeleka kuimba. Kwa hiyo tunapoingia kwenye nyimbo kama za kina Big Y tunahitaji kuona tufanye mabadiliko. Tusione muonekano, the way una act kwenye nyimbo kama hizo tofauti. Isionekana vile vile kama unaambia Baibuda.
Mashoti ya seti tuligombana. Kwa sababu Lavalava alikuwa anataka shoti na hii ndio kitu ambacho alikuwa anataka. Mimi Baibuda, nataka muonekano tofauti, mimi nataka niwe Batman. Unajua anavyoelewa Baita anavyoongea, mimi nataka niwe Batman, nikionekana nionekane kweli, yani sio kama Baibuda mambo yangu. Uzuri kweli tumempa hicho kitaka na mashoti yake unyama zaidi, na kitu ambacho ameongezewa na director ni kikubwa. Watu watakiona.
Yes, nafikiri tumejionea sisi wenyewe kwa uweledi. Mimi nataka nisiwe naongea sana, spendi tantalila. Unaona katika ile seti ambayo nilikuwa nakwambia pale, Lavalava akati yupo na Hamisi kwenye ile gari, tunaona naambia ile sijui funga vioo, salimia watu. Ah! Pale Lavalava alikuwa anacheka sana. Anakwambia mimi nikimwangalia tu Hamisi cheko linanikaba mpaka hapa hivi. Yaani kila nikimwangalia cheko linakuja mpaka hapa hivi ile kwamba oya funga vioo. Yaani si kiuhalisia pale aliambiwa ampige. Sasa akikapiga kama Hamisi. Akikapiga kama Hamisi yeye mwenyewe anaona hapana bwana. Kwa mpaka ikafika muda Ivan akawa amemind yani bwana tuweni serious kwa sababu tulikuwa tunakimbizana na jua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya changamoto. Karibia mara 5 6. Anaambia bwana tuweni serious, tuweni serious. Ngoja muone sasa.
Unacheka. Hivyo hivyo. Oya, baiti baiti. Baiti. Ah, mbona umecheka? Cheka nini?
Nimetoka huku tayari na kicheko kichwani na hizo lake. Ah, ndugu yangu, unajua mimi sinamkubalika anachekeshaga. Hata mambo ya muziki tu, yaani ma video. Mimi akifanya interview zake anachekaga. Sasa kuna mwanangu kaangalia interview na mimi sinacheka. Sasa nimekutana naye live.
Okay.
Unajua
shoot hiyo jamani. Tuna shoot.
Eh bana, changamoto inayotokea hapa bana, Lavalava anapata kicheko pale anapotakiwa ampige Hamis Kofi. Walete.
Hapa hapo. Sawa, twende. Oh, okay, Lavalava.
Jikazeni msicheke.
Ah, yani hapo.
Cheka umeharibu mwanangu.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda hapa tupo.
Na hizo ndo changamoto tulizokutana nazo kwenye hii video bana. Nafikiri umeziona, umejifunza kitu. Inawezekana ukopo unaiangalia tu hii video uelewi changamoto zilikuwa ni nini, mikasa ya hapa na pale ambayo iliyotokea. Hizo ndevu unaziangalia unadhania Lavalava pengine ana ndevu hizo. Hapana, hizo ziligundishwa. E bana, sasa right now tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa Critics. Tunaenda kuiangalia video kwa jicho la tatu, tunaenda kuangalia makosa madogo madogo yaliyojitokeza, pengine hata makosa makubwa pia tunaenda kudili nayo. Kwa kifupi we are going to deal with this video perpendicular. Hem, tuseme hiyo, we are going to deal with this video perpendicular. Sikia kizungu hicho. We are going
to deal with this video perpendicular.
Bado we are going to do what, gang?
We are going to deal with this video perpendicular.
Mbona si yani no papenda. Okay, we are going to do what with this video, gang?
We are going to deal with this video perpendicular.
Eh bwana, hiyo inaitwa critics. Kwa kifupi inakuwaga ni what, gang?
Critics. Mwamba mwamba.
Oya.
Pozi hapo.
Hey. Wapi hapo?
Sekunde 34 hapo.
Kuna nini hapa?
Hapo Big Y anaonekana mustachi wake uko nusu, alafu kiangalia kwenye miwani hapo inaonekana crew ya director na director anaonekana kwenye miwani.
Sekunde ya 34 umesema?
Yeah.
Ngoja tuione gioni ya leo. Hapa hivi fulani.
Umeona hapo?
Okay. Unasema ndevu imefanyaje?
Ndevu iko nusu, mustachi uko nusu.
Okay, kwa sababu ule ni wa kuwekwa ule.
Na miwani
Sawa. Na watu pia tunaona, tuna uhakika ile ni timu.
Ile ni crew.
Ni kikundi kile, sio? Kwa hiyo kiufundi hilo ni kosa hilo.
Hilo ni kosa.
Tunawashauri nini?
Hapo kwenye editing wawe makini hapo.
Basi ngoja tuzungumze nao. Mzee wetu Ivan Mdali, tunakuheshimu sana. Moja kati ya madirector ambao ni noma na moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri, wewe upo. Na sisi tunataka tuendelee kukutaja kwenye hiyo listi kila siku na kila kukicha. Hapa kuna namna tumejikanyaga mzee wetu. Mimi kwa uelewa wangu ambavyo mimi naona hii video au katika hiyo sehemu ambayo wenetu wamesanukia ili kosa, ni kweli tunaona crew kule nyuma. Tunaona mtu amenyoosha mikono juu, isn't it so?
Yeah.
Yeah, mimi nafikiri tuwe sana makini pale ambapo tunamvalisha muhusika au character miwani. Tuangalie pia engo ya kumpiga. Yaani kuna engo fulani hivi, lakini hii miwani unaona kabisa yani inatuonesha sisi kuliko yeye anavyotuona. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo next time when it comes kwenye glasses, miwani kama hivi nini, tunafahamu ni swaga na kiukweli Big Y amependeza hapo. Lakini sisi hatujapenda ambavyo tunamuona, ambavyo tunaona tena gang crew yako kule vile.
Oya mwamba mwamba.
Oya.
Mpozi kwanza hapo.
Wapi?
Sekunde 45 hapo nyuma kidogo.
Hapo hapo. Sasa hapo Sekunde 45.
Sekunde 45 hapo.
Hapo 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 hapo.
Ngoja.
Hapo mwanzo.
Hapo.
Hapo kuna miamba kama minne hivi hapo.
Miamba hiyo.
Miamba minne. Kuna mwamba mmoja kala chini, alafu kuna mwamba mwingine amekula suti fulani hivi kama nyekundu, lakini sasa huyo mshikaji kwenye kushikwa shikwa shavu hapo akawa amecheka, lakini wanaye wote hapo walikuwa wamekaza hivi.
Yeah, kama ni sehemu ya serious. Kwa nini alegeze mwana? Kweli.
Okay, sasa anachoambiwa pale kwamba asijichukulie star, si ndio?
Yeah.
Lakini Big Y anacheza kama vile ni afisa fulani hivi wa jeshi, si ndio?
Yeah.
Hatujajua ni jeshi la nini, lakini ni mtu ambaye yupo katika moja kati ya majeshi.
Ni nyota.
Lakini huyu wa kwanza ameenda kama mpaka anampiga piga ngumi hivyo, jamaa kakaza. Six pack. Yule pale mshikaji na suti yako nyekundu, lakini yeye kakaza. Hajakaza. Amecheka. Sasa sijui kwa sababu gani amecheka.
Kashikwa shavu.
Kwa ambacho ninachokiona, hata kama ametekenywa, ilitakiwa akae mtu ambaye pia yani anaweza kukaza. From what I know, yule sio, sina uhakika kama yule yani ni mtu ambaye alimtafuta, kwa sababu yule ni moja kati ya watu ambao wanakupugi kwenye timu ya director Ivan. Naona kama amesmile pale fulani hivi. Anajua masuala ya kushuti, anafahamu ambavyo vinatakiwa vifanyike, lakini pengine labda anafahamiana na Big Y. Kwa hiyo kwa mfano kama saizi mimi nianze kumshika baba naye ya hivi, ataona tena imara vipi tena yani. Nafikiri director, sijui kama uliliona hili au hukuliona, pengine inabidi kabla video hujairenda na kuexport uiangalie kwa jicho la tatu, uwaze kwamba kuna watu wanaitwa banda la video, watakaa watapata moment yao, wataniangalia kwa jicho la tatu.
Mwamba, hem nistopishie hapo kidogo.
Oya. Wapi?
Dakika ya kwanza sekunde 45.
Dakika ya kwanza
Sekunde 45.
sekunde 45 ya Kitanzania.
Hapo kuna jambo kidogo.
Ngoja.
Kuna jambo, kuna muuni pale yuko kwenye kioo. Sasa yule hatujajua ni fundi, mimi na genge langu hatujaelewa. Yuko anapiga chabo au yuko hapa kufanya nini yule kule yule?
Yule pale.
Anatengeneza dirisha au anafanya nini?
Baba kichwa anacho kwanza.
Hatujaelewa anatengeneza kioo au yeye ni nani kwenye hisini.
Aha.
Mbona kama anatuchafulia?
Kwa inakuwa sio kama kweli.
Yaani sio kama kwa hatujamuelewa.
Mimi nafikiri hapa kuna sehemu tunakwama, mzee wetu director Ivan. Yaani haiwezekaniki sisi mtu tunamuona kiurahisi hivi, na wewe pia ulikopo una edit na mtu ambaye ulikopo anakata hizi shot anaangalia kabisa niiweke hapa niiweke hapa, hakuwaona watu au wanatuchukuliaje sisi wa Tanzania kwamba hatuna macho ya tatu ya kuangalishia jamani tena kuona sasa. Eti hamna jicho la tatu? Kila tunaangalia kwa uweledi wanatafuta nini? Kwa lugha rahisi hebu tujibu Ivan. Maana sisi kama banda hatuna, hem tunyosheni mikono juu. Sisi kuna mwenye kofia aliyovaa kofia, hebu avue amvulie kofia. Jamani, mama chap chap haya ulikuwa unaniambia kitu. Hebu zungumza na kijana wako Ivan, wewe ni mwanao. Kamera hiyo hapo, ongea naye.
Ah, mwanangu we. Oya oya. Mwanangu Ivan. Bwana unatupiga chuma la kichwa. Kwa kweli hapa tumeshanawa mikono, tunakuachia mwenyewe vitu tumeshaviona.
Hebu na baba. Na nimekuvulia kofia baba.
Tumenawa kabisa, utajua wewe, utatuelekeza baadaye. Poa mwana, ameshasikia.
Una uhakika amesikia? Ongea na timu yake, ongea na timu yake.
Ameelewa. Ah, timu yake mmenielewa nafikiri. Ndio kama hivyo tumenawa mikono kwa kweli, mnatupiga mawe makubwa mazito.
Mazito kichwani.
Hili ni banda la What Gang. Unyama ni mwingi gigi ya lini? Tuangalie sasa hii video kwa jicho la tatu tena, ni critics kwa kizungu.
Mwamba mwamba.
Niambie dada Mwamba.
Ah, hebu stopisha kidogo.
Wapi?
Hapo dakika ya kwanza hapo.
Dakika ya kwanza hapo.
Eh.
Ehe.
Hapo tunaona hapo wadada au masista. Sasa hapo wapo kwenye kikao lakini wanaonekana hawapo serious kabisa. Wengi wote wameshika vitabu lakini wengine wanacheka, afu wanaangalia kabisa kamera. Hivyo yani sijaelewa bado.
Yaani inaonekana kama walikuwa kwenye story wanacheka afu huku wanafungua mafaili.
Alafu pia wengine wamevaa gloves, wengine hawajavaa, alafu gloves zenyewe za kufanyia usafi sijui hizo.
Zinanuka hadi huko.
Okay, sasa kutokana na hichi kitu ambacho nakiona hapa, unajua yale ni mafaili ambayo yanapekuliwa pale. Kwa hiyo it seems like kama yani kuna unajua hata hiyo moment kama hiyo huwa inatokea kwenye maofisi. Sijui kama tunaelewana. Unaweza kumwambia mtafuta ile receipt ya mwezi wa pili.
Alafu haraka haraka bosi labda anaisubiria nje hapo. Uwezo ukapekua hivi yeye taratibu. Wao unaona ndio, yani kama kuna kitu wanakitafuta kwa haraka haraka, inawezekana tukawaelewa basi ni kweli walikuwa wanatafuta kitu kwa haraka haraka. Lakini labda pengine kwenye hizo umesema gloves eh? Hivi ni gloves au gloves? Gloves. Okay. Mimi nafikiri kuna wengine wanasema hawajavaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo wanapekua kwa wanaangalia na yani.
Hapo wote kwa pamoja na wanacheka.
Hebu fanyeni na nyinyi kama unapekua kuna muangalia mwenzako usoni. Pekua unamwangalia mwenzako haraka haraka bwana. Yaani uangalie mafaili sasa jamani. Kwa hiyo kwa maana hiyo huwezi kuona hata unachokitafuta. Sana sana kuku anavyochakua chakua yani hata angalii baba. Afu na wanakuja naangalia nimechakua nini. Yeah. Hiyo inakuwa sio sawa. Director Ivan, mimi nafikiri unalielewa sana banda la video, wamezungumza na wewe na wewe pia unawaelewa. Ndio tunaona pale, nimejaribu kutetea lakini naona banda limenipiga yani kwamba bwana Mwamba sio kweli, sio kweli. Kuna uhalisia fulani hivi pengine labda walikuwa wanataka wauone. Inawezekana hawa ni nusu ya wanasemea wananchi, wanasemea maelfu, wanasemea mamia, wanasemea malaki sasa hayo. Lakini hebu tuangalie katika haya makosa madogo madogo, inawezekana kuna watu pia wanatuangalia sisi, muziki wetu unabidi ufike mbali. Kama watu watakuwa wanaangalia wanaona mbona kama they are not serious. No, we are not supposed to be on that level, yani kwamba mbona kama hawako serious. Tuko serious. Video yenyewe pia imefanyika kwa userious mkubwa, kwa sababu nilipata mwaliko wa kuja location nikaona yote. Moja kati ya timu nzuri ambazo uko nazo ni ya kwako Ivan, na ukiwa location unabadilika kabisa kwamba jamani, hapa nafanya kazi ya sanaa. Haya ni makosa ambayo hayawezi kukwepeka, haya ni makosa ambayo inabidi tuwe nayo makini sana. Kwa maana gani? From what I see, ninachokiona, inatakiwa pia kuwe kuna mtu kama sijui niseme ni set design au ni mtu wa continuity ambaye yani yeye anaangalia pale. Unajua kuna muda mnashuti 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 afu kunapata break labda ya dakika 10 15. Sasa inabidi mnavyorudi tena muendelee kama vile vile ambavyo mlivyokuwa, au kuliko mpo watu sita alafu wawili wavae gloves wengine wasivae, inakuwa sio sawa. Hai make sense. Inabidi kama ni wote tumevaa, yani kwa mfano kama hapa wote tumevaa gloves, basi wote tu tumevaa gloves. Sio mama Chapchapu kavaa mimi sijavaa, yani inakuwa randomly, inakuwa ni what gang. Hiyo inakuwa haileti picha, especially kwenye video. Video ni tuna visualize, tunaona. Ni rahisi sana kuona makosa kwenye video kuliko hata kwenye audio. Pengine hili ni banda la What Gang.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
Kuna nyingine ilikuwepo? Oya, inakuwaje? Unaitwa nani? Unaitwa Dallas. Mbona umekaa kama msanii hivi?
Tunafanya msanii.
Unafanya? Hebu naombeni nisikie hapa laza kidogo leo cha mtu kutoka bandani. Maana naona cheni ile mimi nitisha. Unachana au unaimba? Unachana? Chana, tupe nanili zako.
Nilipozaliwa nikaambiwa kazi kazi, pia ukikosa pesa jua umekosa manzi, marafiki wengi waduanzi, magari yanagongana ila sijui amekosa kizazi. Mi mkali MCs wanakonda, nishakula mke wa mtu na mumewe nikamgonga, eti sina soko ila Mungu ndo anajua, hata simba nene koko mkali pekee ni jua. Kidogo tu eh?
Tena tena tena, twende twende twende, una kitu, ana kitu. Kitu. Tena nyingine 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 nyingine.
Kidogo tu kumbe na mashabiki watu, endeni wanangu. Hata kija na kanga kisu nimekosa, mademu wanaodanga takuchuna paka boxer, shanipiga kipanga kuonga divelosa kati geto nimepanga na ajira nimekosa, shadaa na nipende eti kisa mibisho wepesi pesa kuomba kuliko kutoa choo, save stack ya maganda nataka mwendo kasi maziwa nene kulamba na mademo walinyasi wamekosa tu viwanja upigana paka pasi, wakisikia pede she wanapaki paka basi, wengine naye jabu kawa watoto wao stazi, usiombe kute pabu anavomixa yo mavazi, staki wa kudanga we simple geli mwenye ngozi za mafuta ni simple sheli, kakitaka kuniganda kanipende kweli, so kuja kunidanga kakanita peli.
Oya oya. Hili ni banda la What Gang. Ana kitu, ana kitu. Hebu mnyoshe kidole, ana kitu, ana kitu. Oya, humu bandani bana, huwa tunaangalia talent ambazo tunakuwa tunakutana nazo kama hizo pia. Kama wewe ni msanii ndugu, kufoka foka, hebu foka tuone basi. Mama Chapchap alituambia anaimba tarabu, hajawahi kutupa hata siku moja. Unaweza kutupa kionjo cha tarabu tukiwa tunaondoka wiki ijayo? Sawa.
Oya, e bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni alini. Tuwalete tusiwalete? Inakuwaga ni wapi baba? Wapi baba? E bwana, mimi nafikiri hayo ndo unafikiri unaona pia tumepata pale msanii wa bandani, tuna shangazi yetu wa bandani, mataa kumweka mweka, jamani ni flyover hiyo sasa. E bwana, mimi nafikiri tumeona location husika, tumeona pia changamoto, tumeona pia critics, tumeiangalia hii video kwa jicho la tatu. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Hii imekuwa ni moja kati ya show ambayo ni imara kabisa na pendwa. Kama utakuwa na time yako pia ipita pita kule mitaa fulani hivi ya utubu kule. Ukipita kule utakutana na show kama hii na nyingine pia ambazo zimeshawahi kupita. Nenda search pale Wasafi Media alafu andika pale banda la video. Unyama ni mwingi utakutana nao pale. E bana, sasa itoshe kusema, nimesema itoshe kudo what gang. Inawezekana watu wakawa mimi wananichukulia poa poa kwenye kodi zangu ambazo nimekula hizi jamani, isn't it? Dada yangu alijaribu kumechisha na mimi red, lakini red yake kama kahawia. E bana, nafikiri unaniona hapa hizi kodi bana, huyu jamaa wangu anaitwa Kokoto. Unyama ni mwingi gigi ya leo. Sijui kama unamuona jamani. Huyu anaitwa Kokoto. Asije kazania kwamba ni vitu fulani hivi ambao, lakini ni bei, fedha halali kwa malipo ya Kitanzania ni nyingi. Lakini ukiniangalia kwa ndani huku ndani kuna Kodi Tycoon na Laoban Tycoon. Unyama ni mwingi gigi ya leo. Hapa chini inaitwa donge. Sema donge donge. Donge hilo, donge donge hilo, donge donge hilo. Huyu hapa anaitwa David Sportwear, yupo Kariakoo. Unyama ni mwingi. Kama unataka nao ukachukue donge lako kama hili jeusi, rangi yoyote lile. Kama unataka uchukue vifaa kwa ajili ya michezo, nenda pale kwa David Sportwear, yupo mtaa Kariakoo, Kariakoo pale. Nenda kasubmit fedha zako halali na uchukue material kutoka kwa David Sportwear. Hapa katikati hapa anaitwa J4 Baba Shop, yupo hapo Sinza Kamanyola. Unyama ni mwingi gigi ya leo baba. Mimi nafikiri inakopo ni hapa baba, inakuwa ni wapi? Inakuwa ni wapi gang? Kuna mwingine tena anaweza ana kipaji tuondoke. Mwenetu hapo. Tupe ladha tukiwa tunaondoka.
I'm a born winner aka champion. Niko motobati hawanipati marathon, niko juu zaidi yao, wanaitaga kileleni. Walio chini maluza wamefeli kunifukuza, huu mchezo wamevamia na huku hawajafunzwa, wanacheza kavi pofu, mimi shoot pass ndefu, nikiplay fair, wanataka cheza rough, nabadilisha mchezo, nacheza mpaka michezo michafu, yote nasaka ushindi tena bila kipindi. Oi, salute Katavi Town.
Oya! E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nakubali. E bana, itoshe kusema. Nasema tena itoshe kusema. Hii ni until next time. Na mimi pia nina ngoma yangu, ngoja sasa niwape ladha. Alafu ndo tunaondoka. Niwape goma nisiwape goma? Nasemaje? Naanza kwanza, amka kijana, acha ni muda wa kwenda kusaka dara dara. Ukizingua kerebu, ngwara ngwara. Pendo ukija usimsahau na sara sara. Magara mini king kama Chidi dara dara. Ingoma ni hits, mwambieni remix atoe wara wara. Nikikosa boda zangu mishemishe mimi nakuya dara dara. Wewe unapenda cons, mimi napenda ndara ndara. Watoto na shobo nyingi, magetoni wana rara rara. No, I'm serious. Sio masihara hara. Niko na mama chap chapu, ndo mwamba imara mara. No, wahala. Sikia sasa verse ya pili nikiwa naondoka, simameni, simameni. Afu nataka tukae hivi. Aya, hii hapa ndio tukiwa tunaondoka ondoka. Eti watu tumepoa, nikisema watu tumepoa, watu tuna nuru, sema babu. Watu tumepoa, watu tuna nuru babu. Mchana tunaoa, usiku tunaacha babu. Mbona hivyo hivyo haya tunaende. Yaani mnawahi sana sema sasa. Haya. Watu tumepoa, watu tuna nuru babu.
Samahani sasa.
Watu tumepoa, watu tuna nuru babu.
Babu.
Yani babu, mimi nikisema mpaka babu na nyinyi ndo babu. Yaani mnafanya babu. Haya. Watu tumepoa, watu tuna nuru babu. Babu. Mchana tunaoa, usiku tunaacha babu. Babu. No wahala, no. Sijui nimekula nini leo mimi na hara hara. Chonde chonde, hara hara hara. Cheza na pesa.
Usicheze na mshahara, mimi ni Yanga. Tupo na Manara nara. Usicheze na Gwanda, utagaragara. Hey, we Mpemba, mimi ni wa barabara. Ndio naondoka zangu hivyo.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.